Machimbo ya dhahabu yamegundulika pale Kiangara. Panakuwa bize. Juzi nilikuwa pale, zaidi ya watu 1500 wako pale na wanaingia kweli kweli, dhahabu inapatikana pale. Sasa panapo zuri lazima patakuwa na mambo ya hovyo hovyo tena. Kwa hiyo tuwe makini sana na vijana, japo ulinzi tunaimarisha kule tayari ni neema kwetu Wanaliwale, kwa sababu jambo limetuzuka. Na mimi niwaagize pia nyie wananchi kwenda kutembelea, fursa ziko nyingi, wasije watu kutoka nje tu nyinyi mkabaki hamna shanga. Nendeni Kiangara, kaangalieni kule, ombeni na nyie mpewe vishimo mchimbe, mtapata riziki, Mwenyezi Mungu atawajalia. Msikae huko pale, zaidi ya 60% ni wageni. Kwa hiyo nikasema niwashitue na wananchi wangu, mwende Kiangara kafanye biashara. Lakini hii ugeni unaoingia ni ugeni ambao sasa sisi tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu hatujui wote wana nia gani. Wapo wanaokuja hapo stendi anakwenda kwenye machimbo kwa nia njema, lakini wapo wanaokuja kwa nia ovu. Nichukue nafasi hii kuambia watu wa bodaboda wawe makini kidogo wakati wa kubeba abiria. Hili lazima na wenyewe wajue, wasiangalie fedha tu nipeleke huku kwa bodaboda, kumbe mtu anataka bodaboda yake. Ifike sehemu aone muda huu anayeniambia niende Mikunya, Mikunya pana pori, alafu saa hizi akatae. Fedha haina mwisho, huwa inatafutwa tu, haina mwisho. Kwa hiyo niombe sana ili angalizo, lakini bado nitatafuta nafasi niseme na vijana wangu, niseme nao niweze kuwaelimisha vizuri. Najua wanasaka fedha, lakini nitatafuta namna nikae nao niseme nao. Nimechukua kwa ajili ya ulinzi wao. Tupande pia na mazao ya chakula, nilitaka kusahau. Tupande mazao ya chakula, tupande mazao ya biashara. Nasema mazao ya chakula kwa sababu chakula sasa hivi kipo kinaenda, watu wanauza mpaka wanachotaka kula. Kwa hiyo tupande mazao ya chakula yatusaidie kwa ajili ya kutunza akiba yetu. Naona mpunga watu wametuingilia mpaka uchochoroni, lakini kwa sababu tunaitaka hela umeuza. Lakini kati tunapanda biashara na ya chakula. Lakini msisahau alizeti imetutoa. Nendeni mkaipande tena, hata kama ni eka moja moja, hata kama ni eka mbili mbili, tupande, tubadilishe tuweke, tubadilishe tuweke. Utaona sasa hivi Liwale ina mzunguko unaenda na wageni wanaokuja na machimbo haya, Mungu anatujalia, basi itatutoa kutoka tulipo. Baada ya